Kiswahili ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi ambacho kinaitwa corona, na ugonjwa huu ulianza mwaka 2019, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 12 ndio walitangaza. Na ugonjwa huu unaambukizwa hasa kwa kuingiwa na vimaji vidogo vidogo ambavyo vinatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine wakati wa kuongea au mtu akiwa anapiga chafya. Na njia nyingine ambayo inasababisha ugonjwa huu kuenezwa ni pamoja na kugusa makamasi ya mtu ambaye anaumwa huo ugonjwa, au kama utaenda kugusa kwenye meza au sehemu yoyote ambapo ikiwa mtu yule labda alipiga chafya au aliongea, vile virusi vilidondoka sehemu hiyo. Na kwa ujumla, tabia ambazo zinahatarisha au kusababisha kuenea kwa kasi kwa huo ugonjwa ni pamoja na kubanana, kukaa chini ya mita 1 kati ya mtu na mtu, kwa sababu ukikaa chini ya mita 1 kati ya mtu na mtu kuna uwezekano wa vile vijidudu vidogo vidogo vikatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini ikiwa mtakaa bila kinga, bila kuvaa maski, bila kuziba pua pamoja na mdomo. Lakini njia nyingine ni kama tutaendelea kusalimiana kwa kushikana mikono, kwa sababu muda mwingi sisi wanadamu tunatumia kugusa puani. Hata ukijiangalia mwenyewe ukikaa dakika 5-10 utajikuta tayari umeshagusa puani. Kwa vile vijidudu vikiwa kwenye mikono yako, ukamsalimia mtu mwingine kwa kushikana mikono, hivyo vijidudu vinaweza vikasambaa. Na pia wakati mwingine kama mtu utapiga chafya au kukohoa ukiwa haujachukua tahadhari bila kuvaa maski. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika historia ya ugonjwa huu wa UVIKO 19, sasa hivi hii ni wimbi la tatu. Ilitokea mara ya kwanza ile 2019 mwezi wa 12, lakini 2020 lilitokea tena wimbi la pili, na hili ni wimbi la tatu. Na katika nchi yetu hili wimbi lilitangazwa na serikali kupitia Wizara ya Afya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2021, ndo tulipata tamko kwamba katika nchi yetu kuna viashiria vya kuwepo na hilo wimbi la tatu. Na tangu kutokea kwa hilo tamko mpaka sasa katika wilaya ya Bahi tumeshapata wagonjwa watano ambao tuliwahisi kuwa wanaweza kuwa na hiyo UVIKO 19. Na baada ya kuwahisi tuliwachukua vipimo, kwa sababu vipimo vinapimwa sio katika wilaya yetu, na majibu ya watu watatu yamesharudi mpaka sasa, na wote watatu ambao tuliwahisi kati ya wale watano ambao majibu yao yamerudi, imethibitika kwamba walikuwa na ugonjwa wa UVIKO 19. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ugonjwa wa UVIKO pia katika wilaya yetu upo, na sisi kama wananchi tunapaswa kwa kiwango kikubwa sana tuweze kuchukua tahadhari. Majibu ya wale wawili mpaka sasa hivi hatujapokea. Na kama wilaya kuna baadhi ya hatua ambazo tumeshachukua ili kujikinga na huu ugonjwa wa hatari. Tumehakikisha katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kuna vifaa tiba na dawa kwa ajili ya kutibu, sio kutibu, kupambana na huo ugonjwa. Na kwa mfano katika vituo vyetu vya afya 6 na hospitali ya wilaya tayari tumeweka mitungi ya gesi, lakini katika zahanati zote kuna dawa ambazo zinaweza zikatibu. Lakini kingine, kama wilaya tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhakikisha wanachukua tahadhari, ikiwemo kuhakikisha katika shule, kwenye maeneo ya biashara na kwenye taasisi mbalimbali kunakuwa kuna maji ya kunawa pamoja na sabuni kwa ajili ya watu ambao wanaingia kupata huduma. Lakini kuhakikisha pia wananchi ambao wanaenda kupata huduma katika hayo maeneo wanavaa barakoa kama njia ya kujikinga. Na hiyo pia tumewaelimisha wananchi hata pia wanapokuwa katika maeneo ya mikusanyiko wahakikishe kwamba wanakuwa wanavaa Barakoa. Lakini pia kama wilaya tunaendelea kufanya ufuatiliaji wa uwepo wa ugonjwa huu, kwa maana kwamba ikitokea tumepata taarifa sehemu fulani kuna mgonjwa, basi kuna timu maalum ambayo inaitwa Rapid Response Team ambayo inaenda kule kufanya ufuatiliaji. Na pamoja na hayo yote ambayo tumefanya kama taifa, tulielekezwa kwamba tujikinge na ugonjwa huu wa uviko 19 kwa kupata chanjo. Na dunia nzima, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, inafanya hivyo, na chanjo hii kimkoa imeshazinduliwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeanza kutoa chanjo katika wilaya yetu. Na kwa maelekezo ambayo tumepata, walengwa wa chanjo katika hii awamu ya kwanza ni watumishi wa sekta ya afya, watu wenye magonjwa sugu ambao wana umri wa miaka 18 au zaidi, lakini pia na wazee au wananchi ambao wana umri wa miaka 50 na zaidi, kwa sababu hawa kuna uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa wa uviko 19. Na kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, tunatarajia kufikia watu 27,187 kutokana na haya makundi ambayo tunayo. Lakini katika hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hata kama hauko kwenye hili kundi hauzuiliwi kuja, utakuja, tutakuangalia. Na kuhusu kabla hujapata hii chanjo unatakiwa kujisajili, na katika kujisajili kuna namna mbili. Unaweza kupitia kwenye mtandao ambao unaweza kupata kupitia kwenye website ya Wizara ya Afya, au na huko utaweka booking kwamba lini utachanjwa katika vituo. Na katika wilaya yetu kati ya vituo 44 kwa sasa tuna vituo vitatu ambavyo vinatoa hiyo chanjo. Hospitali ya wilaya ya Bahi hapa tulipo, kuna kituo cha afya Chipanga pamoja na kituo cha afya Mundeni. Na katika vituo vyetu hivi vitatu mpaka kufikia tarehe 3 mwezi wa 8 ni watu wachache tu ambao walikuwa wamejiandikisha, watu 12 ndio walikuwa wameweka booking ya kwenda kuchanjwa katika hivyo vituo vyetu vitatu. Lakini mpaka kufikia sasa tumeshachanja watu 36, na pia tumepokea dozi 3,000 za kuanzia, nyingine zitakuwa zinakuja kwa kadri ambavyo uhitaji unaendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na utoaji wa chanjo pia tutawajibika kuweka takwimu kama kumbukumbu. Kwa hiyo watu watakaokuja kuchanjwa watatupatia vitambulisho vyao ili tuweze kuweka kumbukumbu, na baada ya kuchanjwa tutawapatia kadi rasmi ya utambulisho kwamba huyo mtu tayari amechanjwa. Kwa hiyo kama wilaya bado tunaendelea kuhamasisha wananchi na pia kuwatoa wasiwasi kwamba hii chanjo ni salama kwa matumizi ya binadamu, imethibitishwa na taasisi za kitaifa na kimataifa kwamba inaweza ikatumika kwa binadamu, kwa sababu wananchi wana wasiwasi na pia mambo mengi sana yanaendelea huko kwenye mitandao. Na katika hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuombe utuhamasishe sisi wananchi wako pamoja na watu wengine tuhakikishe kuwa tumechanjwa hii chanjo, kwa sababu unapochanjwa wewe tayari unamlinda na mwenzako, na serikali kwa sababu haitaki watu wake waumie, ndio maana ikaamua kuleta hii chanjo. Hayo mambo mengine sio ya msingi ambayo yanaonekana kuwatisha watu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya mkurugenzi naomba kuwasilisha.
Kamati yangu ya ulinzi na usalama, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua, ukipata watu wamekutengenezea njia vizuri ya hotuba, natakiwa uongee maneno machache tu ili usije ukadistort. Watu bado wanaendelea kutafakari yale ameyasema kaka yangu Mwenyekiti, lakini pia na yale ameyasema mwenyekiti wetu, lakini taarifa kamili tumeipata hapa kwa daktari wetu. Mimi niseme maneno machache tu ndugu zangu. Unajua, tuliosoma sosiolojia na mabando haya ya mitandao imetengeneza Professionalism kubwa sana ya udaktari kuliko hata kina Sokozo waliokwenda hata akasoma zile clinical officers. Siku hizi mwanahistoria aliyepata ka biology, aliyepata ka chemistry ni daktari. Na anaweza akatumia bando lake la shilingi 500 la chuo akaandika chochote anachokitaka. Unajua haya mambo ya sosiolojia ndio yanatugharimu sana wakati mwingine sisi Tanzania. Kila jambo hata kama huna utaalamu nalo, ili uonekane basi hauko na wewe unafahamu, unataka kusema tu. Unataka kusema tu. Sasa jamani, haya mambo hauongei kama you're not profession. Mambo ya chanjo ndugu yangu ni mambo ya kitaalamu. Mimi mwenyewe hapa ni mwanasheria for 4 years nimekuwa darasani. Ukiniuliza niongelee chanjo siwezi. Kwa lazima tujifunze ndugu zangu pia kuheshimu taaluma za watu. Watu wamefanya, wametafiti, wamefikia conclusion. Nakumbuka hata kipindi kile ilivyokuja mambo ya uzazi wa mpango. Na yenyewe ilikuwa ni tafrani. Lakini mimi hapa nimetumia uzazi wa mpango baada ya mtoto wangu wa kwanza, wa pili, na nilipotaka mtoto wa tatu nikaacha nikafata. Lakini zamani ilikuwa oh, nataka kutua ni kizazi na nini. Tena tuna kundi fulani hapa, yani tuliopiga civics, history na geography, tuna ungwini wa kutosha. Na bahati mbaya wenzetu hawa waliosoma PCB haongeagi maneno mengi. Yeye anakuambia tu hii tumeifanyia utafiti, iko salama, kamaliza. Kwa sababu anajua hata akianza kueleza hizo chemistry, ndugu yangu, utaanza kubisha. Akianza kukuambia muunganiko hizo anatomy mpaka utaanza kubisha. Kwa mimi niwaombe sasa kama viongozi. Alisema mama juzi, kama mama, kama bibi, kama rais, hawezi kujitoa mhanga. Afu sasa wewe kama kiongozi unataka kuwa wananchi wako, sasa utamuongoza nani? Raha ya uongozi na watu. Sasa unawaua, alafu unamuongoza nani? Kwa niwaombe sana waheshimiwa madiwani, ajenda hii ya chanjo tukaipeleka kwenye vikao vyetu vya WDC. Najua tunahitaji elimu kama tulioifanya kwenye ugonjwa wa ukimwi. Hapa jamani, ashakum tu watu hapa tunatumia condom na tunazileta sana huko. Zimejua ziko tengenezwa. Mbona huwa amuulizi? Zikiisha hapa daktari huku zimeisha. Lakini hata sisi tulikwenda shule ukikapeleka watoto hospitali kakichanjwa, wala huombi kile kizibo ukisoma kwamba hivi chanjo ya paja la kushoto ni ya nini? Unaambia tu nesi mama geuza kulia, unageuza. Mama geuza bega, unafanya. Kwa mimi niwaombe sana kwa sababu bado tunahitaji elimu ya kutosha, na serikali inajua sisi tulioko huku kwenye local government kazi hiyo tunaweza kuifanya. Kama ambavyo tunahamasisha kwenye mambo mengine, tuhamasishe wananchi wetu waweze kutoka kwenye chanjo. Tumeendelea kujadiliana hapa na daktari, lakini pia na wataalamu wetu kwamba tuone vituo vitatu kwa jiografia ya Bahi bado ni changamoto. Vituo vitatu kwa jiografia ya Bahi bado ni changamoto. Sasa kwa sababu vimetengwa kitaifa, lakini sisi pia lazima tuangalie mazingira yetu. Huwezi kuambia mtu atoke Chifutuka, atoke Iumba, aje achanje Chipanga. Kwa tumefikiria Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na mwenyekiti wa chama, tufanye pia mobile clinic. Watu wa Chifutuka twende tukafanye. Hapa tunaziacha chache, tunabeba zingine tunakwenda Chifutuka. Tutabeba zingine tutakwenda Mtitaa. Lakini pia tutakwenda Mwitikira na maeneo mengine ambayo jiografia haiko vizuri. Inawezekana wenzetu waliona hivyo, lakini sisi kwa sababu tumeshaletewa na sisi ndio wenye eneo letu, kwa tunaweza kufanya as much as we can tuweze kufikia wananchi wetu. Nafahamu wananchi wanahitaji hili, na ndio maana hata mwamko umekuwa. Lakini nyingine nilikuwa nawaambia wenzangu, tuone namna, unajua serikali wakati mwingine inaweza kusema tujirejiste kwenye mtandao. Sio watu wote wanaweza kufanya registration kwenye mtandao. Hapa tu ukiambia sim banking hapa, wengi natushughulika. Inatushughulisha, si ndio jamani? Ukitaka salio mpaka uende kwa Jasmina. Sasa iweje ya kujisajili? Eti aingie kwenye mtandao sijui wa Wizara ya Afya akijisajili. Website tu ya halmashauri, tunaweza kumaliza mwezi hujawahi kuingia kwenye website ya halmashauri kuona vitu ambavyo vimepostiwa. Kwa hiyo turahisishe pia hili kama tunaweza, kwa sababu ya nature ya watu wetu. Hii ya kujisajili mtandaoni, sisi tukishafuata kule, wajisajili tu kwenye eneo husika la chanjo, ili sisi tutakuja kuingiza huko kwenye mtandao. Tuwarahisishie wanyausi wenzangu. Kila kumwambia tena kujisajili online, haji.
Na sisi ukishatuambia tu online, sasa kule online inawezekana mmeweka na Kiingereza. Sijui subscribe hapa, sijui hawezi. Kwa tuwarahisishie ili iweze kutusaidia. Mimi ndugu zangu, kwa sababu tulizindua kimkoa na wenzangu hawa, huyu alifanya nani, mheshimiwa mwenyekiti alifanya mkoani, lakini mheshimiwa comrade wetu wa Chama cha Mapinduzi alifanya hapa, na mimi kama mkuu wa wilaya nitazindua hapa leo, nitachanja. Nitachanja hapa, na kwa sababu tuna baraza ndugu zangu, niwaombe kadri tunavyopata wasaa pale tukimaliza baraza tuje waheshimiwa madiwani tuweze kuchanja. Lakini hilo la mobile clinic, daktari endelea kulifikiria na wataalamu wenzako, tuone namna ya kuwafikia wananchi wetu kwenye maeneo yao. Baada ya kuyasema haya ndugu zangu, niwashukuru tena sana, lakini pia nikushukuru sana mwenyekiti wa kijiji chetu cha Bahi kwa namna ambavyo unahamasika.